Tuseme hii nini bill iliweza kupitishwa pale bungeni. Maoni yako ni yepi?
Maoni yangu hapa kwa lile mswada ambao uliopitishwa katika bunge kwangu mimi haikunifurahisha na ni kwa wengi ambapo haikuwafurahisha. Kwa maana yake hii mambo ambapo ilikuwa ni kitu ambapo kimeshakashifiwa mbeleni na kikazidi kuwa kinazidi kukashifiwa. Lakini sasa ikapata kwa kwamba hata wale waliokashifu baadaye walikuja wakaja wakakipitisha pasipo kuwa mwananchi wa kawaida kuja kufuatwa na kueleza msimamo wake hasa kuhusu lile jambo na lile bill, ambapo ingekuwa mikakati mizuri sana kama mwananchi wa kawaida angepia kufaa uhusishwe hapo ndani, ndio ili kujue kama kuna vipengele kadhaa ambavyo vingefaa vibadilishwe ama la, ama iende venye ilivyo ama vipi ambavyo vinafaa viwe vinaweza kubadilishwa.
Sasa tuseme what is the way forward kwa sababu sasa bunge imepitishwa pale nini imepitisha pale hiyo bill.
Way forward hapa kwa sababu tayari washapitisha na imeshawekwa karibu na ndani ya budget, ambapo sasa ndo wakati ambapo Mkenya sasa ni wakati wa kufunga kamba zaidi kiunoni. Kwa maana yake ukiangalia sasa maisha ya mwananchi wa kawaida Mkenya haswa yule wa chini ndo anazidi kugandamizwa, kama yule mama mboga, yule mwendeshaji pikipiki, hata yule mtu ambaye anaifanya biashara ya kiwango chake cha chini zaidi, kama mtu ambaye anapata shilingi 1000 kuja pia kukatwa ushuru. Hilo jambo mimi naona si la kawaida kabisa na litakuwa linazidi kumfanya Mkenya wa kawaida kujikaza mshipi zaidi na zaidi.
Je, mambo na labda maandamano, kwa sababu hapo awali nini kabla hii bill kupitishwa pale bungeni Raila alikuwa anasema pale in case hii bill ikipitishwa tutakuwa tunachukua lile jukumu la kurudi barabarani, yani maandamano. Je, do you believe maandamano inaweza tatua?
Na maandamano inaweza katatua kwa sababu hasa katika nchi nyingi, hasa ile ambazo zimeendelea kidemokrasia na zimeendelea kisiasa, unapata maandamano hubadilisha sura ya nchi. Lakini sasa katika sura yetu ya Kenya, maandamano ya hapa kwetu Kenya ni kwa sababu ya mtu kupigania jambo lake, haswa hususan akishapata yeye, hao wananchi ambao waliopigania waenda maandamano hutengwa. Tukiangalia hii ni sura ambayo imeshatokezea katika uongozi ambao umepita. Baada ya yale yote ambayo yaliyofanyika, baadaye yule kiongozi alipopata chake aliketi kando. Na hivi sasa tuweza tukafanya hivyo hivyo, tukarejelea yale yale tuliyopitia yakawa ni vile vile. Sasa saa hizi kitu ambacho kinatakana katika maandamano ni vile vyama ambapo vinatetea haki za kibinadamu vijitokeze wazi kwa wazi, vishirikiane na wananchi, vitoke hivyo, sisi wanasiasa kutufanya sisi twende maandamano wakati wao wana makimbilio yao ya kisiasa.
Tuseme labda unaweza waambia nini kwa wale baadhi ya watu na kisiwa kuwa walimsaliti Raila?
Haya ni mambo ambapo ni sura yetu ya kila siku. Kuanzia wakati ule, wakati watu wakipigania kura ile ya BBI kwa kwamba isipitishwe kule bungeni, lakini ile kura baada ya mwisho wake, baada ya watu kwenda break ya dakika kidogo tu, dakika 10, waliporudi wote wakawa wote BBI ni njema na watu wakaipitisha hivyo hivyo. Kwa hivi hili swala la kwa kwamba hii mambo ya hii swala ambayo imepitishwa ni mambo yale yale, kwa maana yake wote wengi wao walikuwa kwa kikashifu wakisema ndio haifai, ndio haifai, lakini siku ya kupitishwa wakiwa bungeni wengine walihudhuria, wengine hata bungeni hawakufika. Kumaanisha kuna yale matakwa yao ambao wanataka yatekelezwe kwanza ili wapitishe. Lakini hii kubweka bweka huku mitaani kusema huku hakufai hivi na hivi, tusiweke maanani kwa kwamba yale wanayosema ndio watakaoyatekeleza. Kumaanisha hawa ni umbwa waliovalia nguo za kondoo.
Asante sana. Ama la mwisho mwisho lenye unaweza mwelezea tuseme rais, kwa sababu sasa mambo yalichemuka huko, unaweza mwelezea nini rais?
Rais katika uongozi wake kukweli, katika wakati yule muda akikuja, alikuja na manifesto nzuri sana na ajenda zake nzuri sana za kutaka kuboresha maisha ya mwananchi. Lakini ilikuwa ni porojo, wakati hiyo porojo yake imekuja kimedhirika wazi kwa kuwa yeye ni mtu wa kutaka kujitafutia bali si kutafutia mwananchi. Hiyo ambapo ni kitu kimoja sana kinakwaza kila mmoja ambaye alimpigia kura, ambapo sijui kama huo muhula mwingine ataweza kuja kupita. Kwa maana yake hii mambo ya kuja kunyanyasa mtu wa chini ilikuwa si mbali na ajenda zake. Ilikuwa ni mtu wa chini atoke chini akielekea juu, lakini mtu wa chini sasa anazidi kuporomoshwa chini, ambapo kile kiwango chake cha chini kitazidi kuwa kibaya zaidi, na watu wengi saa hizi hawana makazi, ushuru wake umekuwa mkubwa. Alafu yale mambo mengi ambayo yatakayochukuliwa kama makampuni ambayo yanatozwa ushuru yatafunga, alafu nani ule kijana mtaani ataenda wapi? Wakati alisema anatafutia vijana kazi, hizo ni ajenda ambayo alikuwa ameziweka. Sasa kijana akikosa sehemu ya kwenda kufanyia kazi atapata wapi pengine?
Pale wanamuona naibu wa rais pale Gachagua sana sana anazungukia labda sehemu za Central sana sana. Alikuwa anazungukia pale kuinua ama kuongelea sana hii nini katiba itapita. Most of the time anazungukia pale Central. Maoni yako ni yepi?
Yule ni mtu aliyopotoka, na mtu aliyopotoka siku zote huwezi jua msimamo wake hasa ni gani.
Kwa maana yake utampata yafanya hili leo, lakini katika ile misingi yake ya kufanya lile si ati kwa kwamba ni ule uoga alioko nao, kwa sababu sasa atatembea pale vile akisema lile eneo sasa ni lake, wakati anajuazi pale vile sehemu lile lilikuwa la Uhuru Kenyatta, labda Martha Karua, ambapo wanakuwa na uwezo, wana usemi pale. Sasa yeye anataka kurudi pale kutaka kuleta ule usemi wake pale vile ndani katika ile Central Province, ndio ile Central ni hiyo katika, yani mji wa kati, ili apate usemi pia naye, ndio ili ijulikane yeye pia yuko katika Mount Kenya, lakini yule ni mtu ambaye pia naye amepotezwa na anapoteza wengine. Sasa ndo anazidi kuharibu katika ile mambo ya Central na nini na nini na nini.
Na maoni yako ni yapi? Unaweza mweleza nini tuseme Raila pale?
Raila kusema la kweli hivi sasa ni kama alishachengwa na akachengeka. Hivi saa hizi wale ambao waliungana nao wengine hawapo pamoja na yeye, wengi walimhadaa wakisema wako pamoja naye, lakini hivi sasa ni kama washajionyesha dhahiri tu kabisa, hata kwa mtu wa kawaida kwa kwamba ashajulikana yeye yuko peke yake, amesimama peke yake. Kwa hivyo yeye asitegemee tena kusema ati kwa kwamba nina watu wangu ama nina jeshi langu tena. Jeshi lake ndio lile ambalo linanunuliwa, linapewa mapeni hapo, alafu wanamtoka tu hivyo hivyo. Kwa hivyo yeye ni aketi akifikiria mwelekeo mwingine mpya wa kisiasa. Huu mwelekeo wa kusema maandamano, watu imani yao na maandamano yake